Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, hii ni Ima Digital TV kwa habari mbalimbali za kimichezo. Ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo tunaona tukuvutie kwa sasa ni kuhusiana na shirikisho la mpira hapa barani Afrika, ambapo ndio wasimamizi wakuu wa mashindano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Sasa kuna taarifa ambayo imezuka na imekuwa ikiziga sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikizungumzia kuhusu shirikisho la soka hapa barani Afrika wakizuia mashabiki katika mchezo wa kimataifa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Vipers, ambapo mchezo huo utapigwa katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Taarifa hii bado hatuna uhakika nayo, ila ndo tunaifuatilia kuona taarifa hii ina ukweli kiasi gani ama la. Tukaona kuvutia ndani ya Ima Digital TV tumewasikia baadhi ya wanasoka akizungumzia swala hili na akisema ya kwamba shirikisho la soka hapa barani Afrika CAF, kwa kuwa ndo wasimamizi wakuu wa mashindano haya ya vilabu bingwa hapa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho hapa barani Afrika, wao ndio wenye maamuzi yote ya kuamua aidha mashabiki waingie uwanjani ama wasiingie. Ila za chini chini zile tulizozipata, inasemekana ya kwamba bwana CAF amezuia mashabiki wa Simba kuhudhuria. Yani sio mashabiki wa Simba pekee, ni mashabiki wote kuhudhuria katika mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Vipers katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa, likimaanisha kwamba Simba dhidi ya Vipers watacheza bila ya mashabiki. Lakini taarifa hii tunaifuatilia tukutia issue nzima kuhusiana na CAF kuzuia mashabiki kuingia kushuhudia mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Vipers katika uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa.